Wananchi wako salama, wanaendelea na kazi zao za kawaida kama kawaida. Jambo lingine nataka kusema ni kwamba nimeshukuru kwa sababu kila mtu ameheshimu haki za mwingine. Naona hakuna gari ya mtu inachomwa, hakuna pikipiki ya mtu inachomwa, watu wanapita wanaendelea kazi kama kawaida. Wanahabari mko hapa pia mnanichukua, na nasema ni asante. Sina jambo lingine la kusema, ni kuhakikisha sisi kama polisi ni kuhakikisha usalama wa kila mmoja, wa kila mmoja wetu, kwa sababu everybody has got a right, but your right does not suspend other people's rights. So I'll request each and everyone to remain and confine within the rule of law as per the law. Hakuna watu tunazuia, watu wanaenda, wale watu tu kidogo moja mbili, wale watakuwa na nia mbaya ya kutaka maybe kuwakaisha nyinyi kupita kwenu ama wengine kutoendelea na biashara zao, ndio tutasema maybe hapo sheria itampata mwenyewe. Lakini peaceful demonstration tunashukuru kwa sababu sheria inasema wewe useme unataka kudemonstrate, unataka kudemonstrate kwa sababu hii, na leo tumejua kwa sababu walipresent, hatuna neno, wa present waende na wana haki ya kufanya hivyo, tutawalinda. Tutawaescort hata wakitaka bandi ya polisi tuwapee, itawasindikisha na watakaa mzuri. Nashukuru.
Labda DIG, kwa kifupi, Wakenya hawakutarajia kwamba kutakuwa na kizuizi ama roadblocks kwa kuweza kuingia jijini kuu.
Hakuna vizuizi. Jambo tu ni kwamba ile kitu inaelekea ni kuhakikisha wale wanaandamana wanalindwa mzuri, wale wana nia mbaya hawaingiani na wao. Ndio sababu unaona maybe ukiona gari inasimamishwa na kuangaliwa, wanataka kuona wamebeba silaha, wamebeba kitu mbaya, ama wako na watu kani. Hiyo tu, na ni kazi ya polisi ya kawaida. Hatuna jambo lingine ndugu. Tunawashukuru sana, nawapenda na Mungu awalinde.
Ni DIG ametuelezea namna mambo ya